Jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, aliye kimbilio letu, aliye msaada wetu, aliye ngao yetu, aliye tumaini letu, Mungu aliyetukomboa kwa damu yake ya thamani. Nikukaribishe tena katika somo hili ambalo tumepewa la kujifunza juu ya kanuni za maisha ya ushindi. Na ziko kanuni nyingi ambazo Mungu Roho Mtakatifu anatufundisha, lakini kwa wakati huu tumeendelea kujifunza kanuni mmojawapo ambayo inasema amani ya Kristo, kwamba tumepewa hii amani ya Kristo, ama amani ya Bwana, ama amani ya Roho, ama amani ya moyo. Tumepewa hiyo amani itusaidie kama kanuni mojawapo ya kutusaidia kushinda katika maisha haya ya imani tunayoishi katika kipindi hiki ambako dunia imejaa mambo mengi sana ya kukatisha tamaa. Sasa amani ya Kristo imekusudiwa kuwa ngao yetu, kuwa kimbilio letu, kuwa tumaini letu, kutusaidia sawa sawa na Yesu Kristo alivyotufundisha. Sasa tumeshajifunza sasa kwa sehemu 9. Leo hii ni sehemu ya 10, ni sehemu ya 10, na tumeendelea kujifunza hatua kwa hatua. Na Mungu Roho Mtakatifu amekuwa mwaminifu sana, ameachilia maarifa haya, na kama hujapitilia sehemu zilizotangulia, basi nikutie moyo, hebu rudi nyuma, fuatilia sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 9. Yako mambo mengi sana ambayo Mungu ameachilia kwa ajili yetu. Sasa sehemu ya 9 tulianza kuangalia njia za kutusaidia kuipata amani ya Kristo, kwa sababu tulianza kuangalia nini maana ya amani ya Kristo. Tukasema ni ile hali ya salama ndani ya moyo wa mtu, hali ya salama ndani ya moyo wa mtu. Tukasema hiyo hali ya salama ndani ya moyo wa mtu inaleta utulivu katika mwili, roho na nafsi. Na tukapata neema sasa ya kuingia kwa ndani zaidi kuangalia kazi ya hiyo amani ya Kristo ukiwa nayo ndani ya moyo wako inafanya nini. Na tukaangalia kazi kadhaa, karibu kazi 7 za hiyo amani ya Kristo. Na baada ya hapo sasa tukajiuliza swali la msingi, tunaipataje sasa amani ya Kristo? Inakuwaje hiyo amani ya Kristo inakuwa ndani ya mioyo yetu? Ndio tukasema sasa njia yetu ya kwanza ambayo tumeanza kujifunza sehemu ya 9 ni kuishika na kuipenda sheria ya Bwana, kuishika na kuipenda sheria ya Bwana. Na Mungu Roho Mtakatifu akatufundisha kwa kina maana ya sheria ya Bwana, kwa sababu wakati mwingine huwa kidogo katika kanisa la leo tunasema sasa sheria inakuwaje, sheria inakuwaje? Lakini sheria ipo. Bwana Yesu hakufuta sheria, sheria ipo na kuna maelekezo ndani ya sheria. Ndio maana tunajifunza amri za Mungu, ndio maana tunajifunza amri za Mungu. Kwa hiyo sheria ipo na yapo maelekezo ambayo bado katika sheria yana msingi kwetu katika kumjua Mungu wetu. Sasa tulipojifunza, tulipoangalia sheria, tukasema maana ya sheria ambayo tumejifunza kutoka katika neno la Mungu. Maana ya sheria ambayo tulijifunza katika neno la Mungu tulisema ni maagizo ama maelekezo ya Mungu, ni maagizo ama maelekezo ya Mungu kwa watu wake. Na hayo maagizo ama maelekezo ya Mungu kwa watu wake yamebeba mambo matano muhimu, mambo matano muhimu ambayo tumepewa, mambo matano muhimu ambayo yamebebwa ndani ya sheria. Na tukasema la kwanza, si kwa umuhimu, lakini kwa namna ule mtiririko tulivyojifunza, tukasema ni haki na hukumu. Sheria ya Mungu inatufundisha habari ya haki na hukumu sawa sawa na maagizo ya Mungu. Kwa hiyo tukasema hilo ni la kwanza, kuna haki na hukumu. Na ndio hapo ambako kipengele hicho tulijifunza kwamba tulikuwa tunapata haki kwa sheria. Ilipokuja neema ya Yesu Kristo, tukaanza kuhesabiwa haki kwa neema. Haki kwa neema, sio tena kwa sheria. Tunahesabiwa haki kwa neema. Lakini kuna mambo mengine ambayo sheria ya Mungu inatufundisha. Tukasema jambo lingine inatufundisha rehema. Inatufundisha rehema, yani huruma ya Mungu. Inatufundisha huruma ama rehema ya Mungu. Lakini pia tukasema inatufundisha juu ya adili. Adili, na tulipata neema ya kuiangalia adili katika sehemu ya 9. Lakini pia inatufundisha juu ya imani. Imani inatufundisha juu ya imani. Jambo la nne inatufundisha imani. Na jambo la tano ambalo tunajifunza ama lipo kama maelekezo ya Mungu ndani ya sheria yake ni amri zake, ni amri za Mungu. Mambo matano muhimu ambayo yamebebwa ndani ya sheria ya Mungu. Tukasema aha, sasa kama sheria ya Mungu ina haya mambo matano, maana yake haya mambo matano yana msingi sana katika kutusaidia kuipata amani ya Kristo. Inatusaidia kuipata amani ya Kristo. Tukafungua Zaburi ya 100, Zaburi ya 119, kama unakumbuka Zaburi ya 119 mstari wa 165.
Zaburi ya 119 mstari wa 165. Na hii zaburi ndio ilikuwa msingi wetu sasa katika ile sehemu ya 9 ambapo neno la Mungu lilituambia wana amani nyingi waipendao sheria yako wala hawana la kuwakwaza. Wana amani nyingi waipendao sheria yako wala hawana la kuwakwaza. Kwa hiyo tukajifunza kwamba kumbe kiwango cha amani ya Kristo kinategemea kuipenda, kuishika na kuijua sheria ya Mungu. Kwa hiyo ili amani ya Kristo iongezeke ndani mwako, unatakiwa kuipenda, kuishika na kuijua sheria ya Mungu. Sasa leo tuendelee tena kwa ndani kidogo, tuangalie umuhimu huu wa hii sheria ya Bwana katika maisha yetu. Na sasa kama una Biblia yako, una notebook yako, kuwa tayari kwa sababu tutapitia mistari kadhaa ya kutusaidia. Uwe unaandika, ni muhimu sana kuweka kumbukumbu ya kile ambacho Mungu anatufundisha. Sasa tuliposema kwamba amani ya Kristo inapatikana kwa kuijua na kuipenda sheria ya Mungu, maana yake kuna umuhimu sana katika sheria ya Mungu. Na si kwamba sheria ya Mungu imefutwa, si kwamba sheria ya Mungu haipo, kwa sababu kuna ambao wanadhani kwamba sheria ya Mungu haipo tena kwa sababu tuko chini ya neema, kwa hiyo hakuna sheria. La hasha, sheria bado ipo na yapo maelekezo ya sheria ambayo bado tunatakiwa tuyashike ili tuipate hiyo amani ya Kristo. Kama unakumbuka wakati tunapitia sehemu ya 9 tuliangalia Isaya 48 mstari wa 18. Isaya 48 mstari wa 18, na neno la Mungu lilituambia kama ungaisikiliza amri zangu. Anasema kama ungalisikiliza amri zangu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kulikuwa na wajibu hapo wa kuisikiliza amri za Mungu. Sasa anaambia kama ungalisikiliza, anasema laiti kama ungalisikiliza amri zangu ndipo amani yako. Aha. Anasema ndipo amani yako. Kwa hiyo maana yake ile amani inategemea kuisikiliza na kuifuata amri ya Mungu. Anasema hiyo amani ingalikuwa nyingi sana kama mito ya maji. Kwa hiyo kumbe unapoishika na kuipenda sheria ya Mungu, basi amani yako inaongezwa. Sasa leo hebu tusogee, fungua Mathayo 23 mstari wa 23 uone mazungumzo ya Bwana Yesu na Mafarisayo katika Mathayo Mtakatifu 23 mstari wa 23. Afuatilia kwa makini sana haya maelezo ya Bwana Yesu ili uelewe sasa umuhimu huu wa sheria. Angalia alichosema. Aliwaambia hivi, ole wenu. Sikiliza alichosema. Anasema ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki. Angalia, amewaita wanafiki. Anasema hivi, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka. Aha. Alafu anawaambia za mnanaa na binzari na jira. Alafu akasema hivi, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria. Twende vizuri hapa. Anawaambia hivi, nyinyi Mafarisayo wanafiki mnafanya mambo haya ama mambo baadhi ya sheria. Anasema hivi, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na binzari na jira. Sio vibaya alichowaambia kwamba sawa, mnalipa zaka ni sawa, hata leo tunatoa zaka ni sawa. Sasa angalia alichowaambia, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria. Umeona eh? Kwa hiyo kumbe yako mambo makuu ya sheria ambayo wameacha. Sasa sikiliza alichowaambia, akayafafanua hayo mambo makuu ya sheria, akasema hivi, yani adili na rehema na imani. Mambo matatu kati ya yale matano wanafanya baadhi, katika yale matano wanafanya baadhi, wako zaidi katika kutoa zaka, wameweka nguvu nyingi katika kutoa zaka, nguvu nyingi katika kukusisitizia zaka, wanatoa zaka kwa bidii, lakini anawaambia mmeacha mambo makuu ya sheria. Akawatajia mambo matatu, akawaambia wameacha imani, wameacha adili na wameacha rehema. Mambo matatu anawaambia hivi, hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiache. Aha, kwa hiyo kumbe kuna mambo mengine ya sheria. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Amewaambia hivi, wameshikilia kutoa zaka, lakini kuna mambo makuu ya sheria wameacha. Akawatajia mambo matatu makuu walioyaacha yanayofanya waitwe wanafiki. Wameacha mambo matatu. Wameacha habari za rehema, wameacha habari za imani na wameacha habari za adili. Wameshikilia tu zaka. Kwa hiyo nini ambacho Bwana Yesu anatufundisha hapa? Anasema ni hivi, Unavyoweka nguvu na bidii katika zaka, weka pia nguvu na bidii katika imani, weka nguvu na bidii katika rehema, weka nguvu na bidii katika adili, kwa sababu haya yote yamebebwa katika sheria ya Mungu. Na Mungu Roho Mtakatifu anataka upate haya maarifa. Ndio maana tulijifunza Mfalme Daudi alichosema kwamba wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana. Kwa hiyo kumbe wakipenda adili, wakipenda rehema, wakipenda imani, wakipenda sheria ya Mungu kwa ujumla wake, amani yao inaongezeka. Hem, tusogee mbele. Tusogee mbele. Warumi 13. Warumi 13 mstari wa 8, mstari wa 8 na wa 9. Warumi 13 mstari wa 8 na wa 9. Tunajaribu tu kuweka huu msingi ukusaidie kuona umuhimu wa kuipenda sheria, ili sheria ikusaidie sasa kuipata amani, kwa sababu wana amani tele wale waipendao sheria ya Bwana. Ukisoma Warumi 13 mstari wa 8 unasema hivi: msiwiwe na mtu chochote. Anasema usiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana. Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Umesikia anachokisema nani Mtume Paulo? Anasema hivi, msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Aha, kwa hiyo kumbe sheria ipo, na kwa kumpenda mwenzako unaitimiza. Nje ya kumpenda mwingine sheria hauitimizi. Ni maarifa ambayo Mungu ametuachia. Hebu angalia mstari wa 9, anasema hivi, kwa maana kule kusema usizini, usiibe, usiue, usitamani, ikiwapo amri nyingine yoyote, inajumuishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo kumbe unapompenda jirani yako, kumbe unapofanya upendo unaitimiza sheria. Maana yake nini? Sheria ipo. Tusipoishika hiyo sheria haiwezekani amani ya Kristo kuongezeka. Sasa hebu twende taratibu hapa, angalia vizuri. Ametaja vipande kadhaa vilivyo ndani ya amri za Mungu, na hivi sasa anatuambia ukivifanya hivi umempenda mwenzio na umetimiza sheria. Sasa angalia, amesema usizini, usiue, usiibe, usitamani na mambo mengine ambayo ameyazungumzia. Kwa hiyo anachojaribu kutuonyesha hapa ni nini? Ni kwamba ukivifanya hivi vizuri, yani ukaamua kuto kumsema mwenzako vibaya, ukaamua kuto kumwibia mwenzio, ukaamua kuto kufanya uharibifu wa aina yoyote, maana yake ni kwamba ni lazima hiyo amani itakuwepo. Ndio maana anasema ukiishika ile sheria ya Mungu inakusaidia hiyo amani kuongezeka ndani mwako, kwa sababu unapoipenda sheria hautafanya uovu wa aina yoyote, hautamtenda mwenzako vibaya. Inasikitisha sana katika kanisa la leo, wapo ambao wanasema wameokoka, lakini wanawasema wenzao vibaya. Tena wakati mwingine wanaweka katika sura nzuri sana kwamba eti wanashuhudia. Wakati mwingine wanaweka katika sura nzuri sana kwamba eti anamshirikisha mwenzake jambo la kuombea, lakini kiuhalisia ndani ya moyo wake anajua kabisa kwamba ninamuelezea huyu hii habari na yeye ajue uovu ama uharibifu ama kitu fulani alichofanya mtu mwingine. Sasa anasema tukiipenda sheria hatutafanya mambo hayo, tutapendana, na tukipendana ni lazima ile amani ya Kristo itaongezeka ndani mwetu, kwa sababu tutashikana kama mwili wa Kristo, kama ndugu katika mwili wa Kristo. Bwana Yesu akubariki sana mtu wa Mungu. Mungu amekusudia kufungua haya maarifa ya kusaidia. Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 mstari wa 3 anasema hivi, kwa maana Warumi sura ya 8 mstari wa 3 anasema, kwa maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kumtuma mwanaye mwenyewe kwa mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Kwa hiyo kinachotuonyesha hapa ni nini? Na mstari huu Roho Mtakatifu ametupa makusudi utusaidie kuona kwamba sio sehemu yote ya sheria ambayo neema ya Kristo imekuja kukava, kwa lugha nzuri, imekuja kuziba. Ni pale ambako kulikuwa na udhaifu tukashindwa kutimiza maelekezo ya kuipata haki kwa njia ya sheria, ndipo neema ya Kristo ilipoingia kutusaidia kuhesabiwa haki. Kwa hiyo tumehesabiwa haki kwa neema ya Kristo. Biblia inatuambia tumehesabiwa haki bure kwa neema. Sasa anaposema tumehesabiwa haki bure ni kwa sababu ya ule udhaifu, na sio udhaifu wa sheria, ni udhaifu wetu sisi katika kuitimiliza sheria. Mungu aliweka sheria ili itusaidie kuishi sawasawa na maelekezo yake.
Lakini tuliposhindwa ni lazima ilitupasa tuhukumiwe, kwa sababu kuna haki na hukumu ndani ya sheria. Usipoenda sawasawa na sheria kuna hukumu. Sasa ili tusihukumiwe, Yesu Kristo akakubali kulipa gharama pale msalabani ya hukumu iliyotustahili, ili sasa kwa ile hukumu aliyoibeba yeye, kwa neema yake tuweze kupokea msamaha, tuweze kupokea huruma, ndipo tunahesabiwa tena haki kwa hiyo neema ya Kristo. Lakini si kwamba imefutwa sheria, si kwamba imefutwa sheria. Ndio maana Bwana Yesu aliwaambia wale Mafarisayo, kwa nini mmeacha haya mambo mengine ya sheria? Na ameyataja pale, ameyataja mambo muhimu ya sheria. Mathayo 5, Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 17 na 18. Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 17 na 18. Angalia neno la Mungu linasema hivi. Haya ni maneno ya Bwana Yesu mwenyewe. Anasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. Ni neno muhimu sana. Tunapoizungumzia neema ya Yesu Kristo, tunamzungumzia Bwana Yesu mwenyewe alivyokuja. Sasa yeye mwenyewe anatuambia hivi, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. Anasema hivi, la, sikuja kutangua bali kuitimiliza. Aha, kwa hiyo kumbe sheria bado ipo, amekuja kuitimiliza. Alafu anasema hivi, kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Mbona alichokisema? Hakuja kuiondoa sheria. Alichofanya Bwana wetu Yesu Kristo ni kuitimiliza sheria. Na kama amekuja kuitimiliza sheria, tunapoishi nje ya hiyo sheria, maana yake tunatoka nje ya maelekezo yake, na ndio maana hatuioni amani ya Kristo katika maisha yetu. Ili tuwe na hiyo amani ya Kristo, tunatakiwa tuipende na kuitenda sheria ya Bwana. Yako maelekezo ya sheria ambayo bado yana nafasi. Bahati mbaya sana, kanisa limekuwa likichagua baadhi ya vitu vya kufanya kwa kivuli kwamba wanafanya kwa sababu tuko chini ya neema. Kwa hiyo wamechagua kushika amri za Mungu, lakini wamesahau habari za imani inayofundishwa ndani ya sheria ya Mungu. Wameshika juu ya zaka, lakini wamesahau adili ambayo sheria ya Mungu inatufundisha. Na Mungu ni mwaminifu, ameamua kutukumbusha haya ili atusaidie kama kanisa. Kama kweli tunaitaka amani ya Kristo, basi njia mojawapo ya kutusaidia, njia mojawapo ya kutuwezesha kuipata hii amani ya Kristo, njia mojawapo inaweza kukusaidia ni kuipenda na kuishika amani ya Kristo. Warumi, waraka wa Mtume Paulo kwa kanisa la Rumi sura ya 7 mstari wa 7, Warumi 7 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema hivi, tusemeje? Anasema tusemeje basi? Torati ni dhambi? Ni swali ambalo Paulo alikuwa analiuliza kanisa la Rumi. Anawauliza tusemeje basi? Torati ni dhambi? Alafu akawaambia hasha, maana yake sio dhambi. Akasema walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingalisema usitamani. Aha, kwa hiyo kumbe ina msingi wake na umuhimu wake, na sio dhambi. Sheria si dhambi. Sheria sio dhambi. Torati sio dhambi. Imebeba maelekezo ya Mungu. Anasema hivi, asingelijua kwamba kutamani ni dhambi kama sheria isingelisema ni dhambi. Kwa hiyo kumbe ina umuhimu wake. Kuna mambo yaliyokatazwa ndani ya sheria ambayo mtu wa Mungu anatakiwa kuyafahamu na kuto kuyatenda. Na akiishi kwa namna hiyo, sasa yale yaliyokatazwa na kuyaepuka hayo, maana yake anajiweka katika mazingira mazuri wa kuipata amani ambayo Mungu amekusudia watoto wake tuwe nayo, watoto wake tuwe nayo. Marko Mtakatifu sura ya 10. Andika, ni mistari muhimu sana itakusaidia. Marko Mtakatifu sura ya 10. Marko Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 5 mpaka wa 9. Andika hii mistari itakusaidia. Tunajifunza hii mistari ili tuwekee msingi mzuri. Marko Mtakatifu 10, 5, 5, 9. Angalia neno la Mungu linasema hivi: Bwana Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii, lakini tangu mwanzo ya kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi Kiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganisha. Nini tunachotaka tuone hapa ni kwamba yako maelekezo yaliyobebwa ndani ya sheria ya Mungu ambayo kanisa inatakiwa kuyasimamia. Ni muhimu sana kuyafahamu, ni muhimu sana kuyafahamu. Na hapa anatuambia katika maelekezo yaliyotolewa, tulielezwa habari za talaka, tulielezwa habari za kuachana kwa sababu ya ugumu wa mioyo, lakini kiukweli Mungu anachukia kuachana. Kwa hiyo kama kanisa inatakiwa tufahamu hizi sheria zitusaidie kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, zitusaidie kuliishi kusudi la Mungu. Na Bwana Yesu alipokuja katika dunia hii kutukomboa, alikuja kuitimiliza sheria, alikuja kulitimiliza sheria, alikuja kutuwezesha sasa katika yale mapungufu yaliyokuwepo ambayo yalisababisha tukose haki, akaja kulipa hiyo gharama. Ndio maana Waebrania 8 sura ya 7 inatuambia, Waebrania 8 mstari wa 7, Waebrania 8 mstari wa 7 inatuambia lile agano la kwanza lingalikuwa halina upungufu, nafasi isingalitafutwa kwa lile la pili. Kwa hiyo kulikuwa na mapungufu katika agano la kwanza ambalo ndilo ambalo tunalisimamia katika sheria. Hilo agano la kwanza kulikuwa na mapungufu. Sasa kwa sababu ya yale mapungufu, ndio neno la Mungu linatuambia sasa likawekwa agano la pili, ambalo katika ile agano la pili sasa ndipo kwa neema tunahesabiwa haki, lakini si kwamba sheria imeondolewa. Na Mungu Roho Mtakatifu akusaidie, mtu wa Mungu, akusaidie sana, akusaidie sana ili kujua na kusimama sawasawa na kusudi la Mungu, ili uweze kuishi sawasawa na maelekezo ambayo Mungu ameyatoa. Hebu tuangalie mstari huu wakati tunamalizia sehemu yetu ya leo. Mstari huu utakusaidia kwa habari ya kuhesabiwa haki. Tumehesabiwa haki kwa sheria, kwa neema ya Kristo, kwa sababu ya sheria haikuweza kutupa haki. Sasa ukisoma katika Wagalatia 2, Wagalatia sura ya pili mstari wa 16, Wagalatia sura ya pili mstari wa 16, neno la Mungu linasema hivi: hali tukijua mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria. Aha. Kwa hiyo kumbe kuna sehemu ambayo tulikuwa tunahesabiwa haki kwa matendo ya sheria, ambayo sasa tunahesabiwa haki kwa neema ya Kristo. Anasema bali kwa imani ya Kristo. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria, maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Kwa hiyo tulishindwa kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Kwa hiyo tunahesabiwa haki sasa kwa neema ya Yesu Kristo. Lakini hiyo haimaanishi kwamba sheria haipo tena. Ndio maana ziko amri za Mungu tunazisimamia, ndio maana ipo adili, ipo rehema, ipo imani ambayo inatakiwa bado tuisimamie. Mambo manne bado yapo ambayo ni ya msingi ya kutusaidia kuishi maisha yanayompendeza Mungu, ili amani ya Kristo iweze kuongezeka ndani mwetu. Pendwa mtu wa Mungu, Mungu Roho Mtakatifu ameachilia haya maarifa kwa makusudi kabisa. Ana makusudi na maisha yako, ana makusudi na maisha yangu. Anatamani amani yake iwepo ndani mwetu. Na tusipoishi sawasawa na neno lake, hatuwezi kuipata amani ya Kristo. Na tumesema tunaipata amani ya Kristo kwa kuipenda na kuishika sheria ya Bwana. Hebu ngoja tuishie hapa leo katika sehemu hii ya 10. Tutaendelea tena sehemu ya 11. Tutaangalia njia nyingine ambayo Mungu Roho Mtakatifu ameiweka ya kutusaidia kuipata amani yake. Ni maombi yangu basi Mungu akusaidie kupata maarifa haya zaidi. Hebu soma neno la Mungu, endelea kutafakari zaidi neno la Mungu. Lililo la msingi ambalo nalatamani utoke nalo katika sehemu hii ni kwamba sheria ya Mungu ipo, na tunapoipenda na kuitenda sheria ya Mungu, basi amani ya Kristo itaongezeka ndani mwetu, itakuwa nyingi kama mito ya maji. Mungu akubariki sana. Hebu tuombe pamoja maombi haya. Kama una nafasi ya kuomba na mimi, basi naomba uombe na mimi. Hebu seme, Bwana Yesu, ninakushukuru sana kwa neema hii ambayo umenipa ya kujifunza neno lako. Neno lako ndiyo taa, na neno lako ndiyo njia, na neno lako ndiyo nuru katika maisha yangu. Ninakushukuru kwa ajili ya maarifa haya. Bwana Yesu, ninaomba unisaidie sasa nianze kujifunza kwa upya neno lako, niweze kuweka msingi ulio imara ndani mwangu, ili niyashike maagizo yako na maelekezo yako, ili niweze kuishi maisha yanayokupendeza wewe, na amani yako iweze kuongezeka ndani mwangu, inisaidie kuishi maisha yanayokupendeza. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana. Tutaonana tena sehemu ya 11, usikose. Amen. Kwa heri.